Mkutano mkuu wa CAF umemalizika katika hoteli ya Marriott hapa Cairo na baadhi ya ajenda mbalimbali zimepita, lakini baadaye tutapata nafasi ya kushuhudia draw ya upangaji wa hatua ya makundi ya awali ya AFCON 2021 ambayo fainali hizi zitafanyika pale Cameroon. Tutapata kufahamu Tanzania inaanzia katika kundi lipi na timu zipi kuelekea hatua hizo za fainali. Lakini sasa kilichojadiliwa katika mkutano huu wa CAF ni pamoja na uchaguzi wa wajumbe wapya wa kamati ya utendaji ya CAF. Leodegar Tenga ambaye alikuwa anawakilisha ukanda wa Afrika Mashariki na Kati amepoteza nafasi yake hiyo akishindwa na rais wa FUFA Moses Magogo ambaye ndo anakuwa mjumbe mpya wa kamati ya utendaji ya CAF katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Baada ya kumalizika kwa uchaguzi huo na mkutano huo, tulipata nafasi ya kuongea na Moses Magogo, anakueleza mipango yake kuelekea nafasi yake hiyo ambayo itadumu katika kipindi cha miaka miwili kabla ya uchaguzi mpya kufanyika tena. Ana nini ambacho atakileta kipya baada ya kupata nafasi hiyo?
No, I think for me, I thank first of all God for the opportunity to be here, for the opportunity to be alive, and also thank the entire African continent, those who voted for me, even those who didn't vote for me. I get an opportunity to serve the game I love so much. I get an opportunity to serve African football to the level of the CAF Executive Committee. Yes, I've been there for 2 years as a co-opted member, but now I get a full mandate of 4 years starting now. I would like to thank all the different countries that have supported me. I would like to thank the Ugandans, the Ugandan Football Association itself that has supported me, the people I was with here, my vice presidents and members of the federation were here, the entire media that have supported my aspirations. So I'm very grateful that today I get this victory. I'm at loss of words. No, I think what is important at the moment is looking at CAF. Being a member of the executive committee with a mandate from the 54 members is trying to make the body that runs football much better than what it is. We have challenges that we are going through. We have agreed with the FIFA to do reforms, and we believe that within the next 6 months, probably the reforms are set. We'll bring them back to the members if approved. We believe CAF will be a much better place 6 months from now. Together with my other 11 presidents that compose CECAFA region, our challenge is to get back to where we used to be the best zone in terms of organizing competitions in Africa, maybe even the oldest zone. But at the moment, as we speak, we are going behind. We will organize the secretariat, which is the most important thing, the statutes. If those two things are put together with proper governance, we believe that CECAFA should be able to organize competitions, generate its own resources, and be able to play football.
Huyo ni Moses Magogo. Mimi naitwa Rama Murondo kutoka hapa Cairo. Kaa karibu na platform za Millard Ayo kuanzia Facebook, Instagram, Twitter na Snapchat kwa jina hilo hilo la Millard Ayo ili uweze kufahamu pia Tanzania itapangwa kundi gani katika kuwania kufuzu AFCON 2021 pale Cameroon.